Rais mteule wa Marekani Donald Trump amekaribishwa katika ikulu ya White House na rais anayemalizia muda wake Joe Biden kama sehemu ya mkutano wa jadi wa mpito. Mkutano kati ya wapinzani hao wawili katika ofisi ya wazi siku ya Jumatano unakuja baada ya kampeni ya uchaguzi iliyojaa mabishano ambapo Biden alijiondoa katika msimu wa joto kufuatia utendaji mbaya wa mjadala dhidi ya Trump. Hata hivyo, makamu wake wa rais na mrithi wake kama mgombea wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris alishindwa na Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba 5 mwaka huu kwa tofauti kubwa sana. Wanaume hao wawili walisalimiana kwa kupeana mikono mbele ya kamera huku Biden akimwangalia Trump kuwa anatazamia mabadiliko ya amani. Anasema, "Ninatazamia mabadiliko ya amani kuwa na mazuri na kufanya kila tuwezalo kuhakikisha kuwa unakaribishwa kile unachokihitaji. Tutapata nafasi ya kuzungumza juu ya baadhi ya haya leo," Biden alimwambia Trump mbele ya mahali pa moto akimweleza kwamba karibu tena. Trump mwenyewe alisema kuwa mpito huo utakuwa laini unavyoweza kupata. Siasa ni ngumu na katika hali nyingi sio ulimwengu mzuri sana, Trump aliongeza. Ni ulimwengu mzuri leo na ninathamini sana mabadiliko ambayo ni laini, yatakuwa laini iwezekanavyo. Hata hivyo, katika mkutano huu ambao uliwakutanisha rais wa sasa Joe Biden na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, ni mkutano ambao wengi walitaka kujua ni nini hasa Bwana Biden anaenda kumweleza Bwana Donald Trump. Lakini moja kati ya mambo muhimu ambayo yanatajwa ni kutokana na hali ya maisha ya watu wa Marekani, nini ambacho anakihitaji na nini ambacho amekiacha Bwana Joe Biden. Akizungumza baada ya mkutano huo ambao unakuja karibu miezi miwili kabla ya kuapishwa kwa rais mteule mnamo Januari 20, Trump alisema Biden amezungumza kuhusu Ukraine na Mashariki ya Kati. Niliuliza maoni yake na akanipa, Trump aliambia New York Post akisema, tulizungumza sana kuhusu Mashariki ya Kati, vivyo hivyo nilitaka kujua maoni yake kuhusu tulipo na anafikiri nini, naye akanipa. Alikuwa mwenye neema sana. Trump pia alisema kwamba yeye na Biden walifurahia sana kuonana na akampongeza Biden kwa kufanya kazi nzuri sana kwa heshima ya kampeni. Mkutano kati ya Biden na Trump unaashiria mabadiliko makali ya miaka 4 iliyopita wakati Biden aliposhinda Trump katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2020. Trump alipinga matokeo ya uchaguzi na alikataa kuandaa mkutano wa mpito na Biden au kuhudhuria kuapishwa kwake. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kuonana kwao kulikuwa na tabasamu za uongo, hasa wakati ambapo licha ya kwamba wanaipigania Marekani, lakini kila mmoja alikuwa na lake, hasa kutokana na misuguano iliyotokea tangu mwaka 2020 na hata wakati huu ambao waliingia katika mapambano hasa kwenye uwanja wa siasa. Hata hivyo, mwanahistoria wa rais katika kituo cha mila cha chuo kikuu cha Virginia alisema kesi hiyo ni kurudi kwa mfano wa utawala wa Marekani. Anasema mara nyingi viongozi wa Marekani linapokuja suala la nchi huwa kitu kimoja, lakini baada ya hapo kila mmoja na yake. Anasema licha ya Donald Trump mwaka 2020 kutokuwa tayari na kuyakataa matokeo, lakini wakati huu ameshinda na anaamua kuachana na mengi yaliyopita. Alieleza umuhimu wa mchakato wa mpito mzuri ambao kwa kawaida unahusisha mikutano kadhaa na upashanaji habari kati ya wanachama wa tawala zinazoingia na zinazotoka bila kujali chama. Ingekuwa kana kwamba utamchukua mkurugenzi mtendaji wa shirika kuu lenye maelfu na maelfu ya wafanyakazi na kumwondoa mkurugenzi mtendaji siku moja saa 6 mchana katika kesi hii Januari 20 ya mwaka ujao, alisema, akimaanisha siku ya uzinduzi, siku ambayo ataapishwa Bwana Donald Trump. Atatoa takwimu zote za juu ikiwa ni pamoja na bodi ya biashara. Ili iwe laini, unahitaji kuwa na ushirikiano kwa pande zote mbili, alisema na kuongeza kuwa zaidi ya chuki ya Trump ya Biden mnamo 2020, kuingia kwake ikulu ya White House mnamo 2016, kulikuwa na machafuko na washirika wa timu yake, mara nyingi kushindwa kukutana na wanachama wa utawala wa rais aliyemaliza muda wake Barack Obama. Nadhani hiyo itakuwa tofauti, alisema. Wakati huu ninatumai kuwa watu wa Trump watakuwa wazi zaidi kwa nyenzo za mpito na watakuwa tayari kwa ajili ya lolote kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao na ushirikiano na watu wengine, hasa wa utawala unaomaliza muda wake. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yamezungumzwa kati ya Joe Biden na Bwana Donald Trump, lakini Mengi ambayo yamezungumzwa hasa ni katika maendeleo ya nchi yao ya Marekani. Ingawa kulikuwa na uhasama, lakini sasa hivi wanaamua kuzika tofauti zao na kwamba wanaangazia maendeleo ya nchi yao. Wakati huu wanatazama kuangalia masuala ya nje pamoja na ndani. Na kuhusu masuala ya nje kubwa, wengi ambao walitaka kujua ni juu ya vita nchini Ukraine, lakini na vile vya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Trump alieleza juu ya vita hivi, lakini hakueleza namna gani wamezungumza zaidi. Lakini kimsingi alishaweka wazi kwamba juu ya Ukraine atahakikisha atamaliza vita hivyo, na hata kule Mashariki ya Kati atatumia mbinu mbadala kuhakikisha vita hivyo vinaisha. Na tayari ameshateua jopo la wale watakaohusika katika kumaliza vita nchini Ukraine. Ni sehemu ya vita ambavyo ataanza navyo atakapoingia madarakani. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.